Hizo ndizo kwaya ambazo kwaya za enzi zetu miaka ya 80 na 90. Na sijua kwaya mojawapo ambazo nimezishuhudia, kwaya ya Uliakulu, barabara ya 13, walikuwa wakisimama kwenye makongamano wakiachilia wimbo, Roho anashuka kongamano lote, watu wanaanza kufurika na nguvu za Mungu, waimbaji tu wameimba. Najua hamjanielewa, maana hata ame zinatoka za kinyonge, maana hamnielewi ninachokisema. Sema huyu jamaa huyu anatuambia kitu gani? Maana baadaye nitaongelea nguvu iliyoko katika huduma ya muziki na uimbaji ambayo leo hatuitumii na hatuitumii na hatuioni kwa sababu ya hizi changamoto. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya uelewa. Huduma ya uimbaji leo, wakiwemo hata baadhi ya wachungaji, hawaitambui kama huduma, wanaitambua tu kama kitu fulani ndani ya kanisa ambacho mnapokuwa kwenye ibada mnasubiria kitu fulani kifanyike, ndio mnasema wakati tunamalizia kupanga sijui kitu gani, naomba waimbaji. Sijui kama mnanielewa. Wakati tunasubiria kitu fulani, mashemasi wamalize kuandaa, tunaomba kwaya watuburudishe na wimbo mmoja. Hilo ni tatizo la uelewa wa huduma ya uimbaji. Hata waimbaji wenyewe hawana uelewa sahihi wa huduma ya uimbaji, ya kwamba ni huduma kamili ambayo ina uwezo wa kuleta matokeo yale yale kama vile mwinjilisti akisimama kuhubiri, mapepo yakadhihirika na nguvu za Mungu zikashuka. Hata mwimbaji anaweza kufanya hayo hayo. Ndiyo maana nimekuja, maana Mungu amenipa assignment mwaka wa 2019, maana nimeyafuatilia haya mambo, nimeyatafiti, nimeyafuatilia kwa gharama, kwa kusoma, hata kwa kuomba. Nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia anaenda kutumia uimbaji kusifu na kuabudu kwa ajili ya kuleta uamsho ndani ya kanisa. Ndiyo maana niko hapa, niko hapa kwa sababu nitaachilia kitu ndani ya moyo wako ambacho hakitakuacha kawaida. Kuanzia semina hii utakuwa ni mojawapo ya watu wanaotaka kuona uamsho ndani ya kanisa, na uimbaji wako utauset katika namna ya kuleta uamsho ndani ya kanisa. Tuko kwenye wakati wa kinabii ambao umenenewa ya kwamba Bwana anaenda kutumia uimbaji kama njia mojawapo ya kuleta revival ndani ya kanisa. Maana kanisa limefika mbali sana. Kuna watu wamemwamini Yesu, lakini nataka niwaambie, hamjawahi kuona nguvu za Mungu, hamjawahi kuona uwezo wa Bwana, hamjawahi kuzijua na kuzihisi hizi nguvu, hamjawahi kukutana na hiyo experience ya nguvu za Mungu, kiasi ambacho wakati mwingine wewe unashangaa mtu akijazwa Roho Mtakatifu mpaka akaanguka akaanza kugaragara, unamshangaa unasema huyu ana matatizo gani? Anakosa ustaarabu kabisa. It's because you have never encountered this power. Hujakutana na hiyo nguvu. Nakwambia iko nguvu, ukikutana nayo unatoa kamasi hata kama ni profesa. Utatoa machozi hata kama ni daktari. Utatoa machozi hata kama wewe ni mtu mzima. Maana huwa inayeyusha nguvu ya Mungu ikishuka juu yako, inayeyusha kiburi, inayeyusha mambo yote na vifungo vyote vilivyoko ndani yako, inakuweka sawa. Tunahitaji kufika kwenda kwenye hizo nyakati. Kwa changamoto ya uelewa, hiyo ni changamoto ya kwanza. Huduma ya uimbaji imechukuliwa tofauti na uwezo wake jinsi ilivyo. Lakini mimi naamini Na kwa matoazi, yani wakipiga namna hii unatoka unabii, watu wanapokea neno la kinabii, vyombo vya muziki tu vinapigwa. Tutafikiaje hapo? Wiki hii siku hizi tutaongea, maana ni ahadi zake, neno lake ni kweli. Changamoto ya pili, uimbaji siku hizi umechukua mwelekeo wa kuburudisha zaidi kuliko kuhudumu. Hiyo ni changamoto nyingine. Uimbaji na muziki umechukua mwelekeo wa kuburudisha. Kwa waimbaji wanatritiwa kanisani kama waburudishaji, na ndiyo maana matokeo yake, ili na nyinyi waimbaji muweze kuwawini watu, mmekuja na staili mbalimbali, mmebuni staili mbalimbali za kuimba. Siku hizi wanakwaya mnapiga mpaka sarakasi mnapoimba, mnapiga sarakasi madhabahuni. Juzi nikaona clip ya mwimbaji sijui ni Mkenya, mpaka anaruka kwenye kenchi, ananing'inia huko kwenye kenchi, baadaye anashuka anadandia kwenye maspika, anagaragara kwa kanisani anaimba. Maana ndio watu wanayataka hayo ili waburudishwe. Imechukuliwa kama burudani. Kwa ndio maana hata waimbaji mmebuni na nyinyi mtindo wa jinsi ya kuwaburudisha watu. Utawakuta waimbaji masaa matatu wako wanajifunza step 20 kwenye wimbo huu, step 20 kwenye wimbo mmoja. Wakienda wakifika mahali mmoja akikosea, wanaanza upya. Wewe unakosea, ulitakiwa urushe hivi kidole, sasa wewe umerusha hivi, ilitakiwa hivi. Haya, nani fundi mitambo, anzisha tena. Masaa matatu mpaka muweze kumasa step 20. Madhara yake ni nini? Madhara yake leo nataka niwaambie ukweli. Nyinyi wenyewe mtanikosoa kama nakosea. Madhara yake ni kwamba waimbaji leo mna muda mchache sana wa kumtafuta Mungu, wa kuketi barazani pake, ukilinganisha na vile mnavyotumia muda kujifunza step hizo. Na ndio maana mmepoteza nguvu za kiroho. Matokeo yake, ukipoteza nguvu za kiroho hata kuanguka ni rahisi. Waimbaji ndio wanaongoza kwa vituko ndani ya kanisa, maana they don't have the spiritual stamina, nguvu ya kiroho ya kuwasimamisha katika wokovu. Maana mmewekeza kwenye vitu ambavyo hatukuelekezwa, hatukupewa maelekezo. Wekeza kwenye step zaidi, maana mnataka kuburudisha watu. Uimbaji umechukuliwa kama burudani, na hata viongozi wa kanisa unakuta wanasema tunawakaribisha watuburudishe kwa nyimbo mbili. What? Tuburudishe? Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu. Tulikofika ni mbali. Naomba Mungu anisaidie nitoe hiki kitabu, maana haya ninayofundisha nimeandika kitabu. Nimeeleza kwa kirefu, yaani hapo nawadondolea tu kidogo. Umechukuliwa kama burudani. Kwa hiyo leo waimbaji hawana nguvu za Mungu, lakini wana nguvu za mwili. Wakisimama kuimba, jasho linaloshuka. Kwa lugha nyingine, siku hizi waimbaji badala ya kushusha nguvu za Mungu, hasa wanakwaya, praise and worship teams, kuna kanani fulani bado wao wana maintain. Hata wakisimama unasikia hata anga imebadilika. Lakini kwaya, wanakwaya, kama mtanichukia, mnichukie vizuri, ila nitabanana na nyinyi kwa sababu nimechoka kuona hayo mambo. Tumechoka kuona hayo mambo.
Nini baba yenu amenileta. Na kwa hiyo haiwezekani hata siku moja kwa staili ambazo kwaya zinafanya, kwaya ikasimama halafu Roho Mtakatifu akashuka. Kwa nini? Kwa sababu mwimbaji anapoimba hapa, concentration yake kubwa haiko kuunganisha moyo wake na Roho Mtakatifu, iko kwenye kufikiria step ipi sasa hivi inafuata, ni kurusha makalio au yani anafikiria. Kwa hiyo Roho, kwa hiyo basi, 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 naomba msiniharibie muda. Kwa hiyo Roho anaposhuka ili akutumie kama chombo chake kuwahudumia watu wanaokusikiliza, anakosa mahali, maana attention yako iko kwenye hivi sasa, ni kurusha makalio au ni kurusha kidole au ni kufanyeje? Kwa hiyo mnatufanyia tu mazoezi hapa ya kimwili. Nyinyi hamhitaji, wanakwaya siku hizi hamhitaji hata kwenda gym. Maana mazoezi ya mwili mnayamalizia hapa hapa. Utakuta mpaka wabibi siku hizi wengi wametupwa kwenye kwaya automatically. Yaani watu wazima wamefukuzwa kijanja kwenye kwaya. Wewe unaambiwa uruke hivi, hapo una miaka 60. Maana kuna style ya kuruka hivi, alafu unarudi nyuma. Baadaye tena mnaruka hivi, mnaenda mbele. Sasa bibi anaona, nivunjike mgongo, natafuta nini? Bora nikae tu pembeni, tuwaachie wenyewe. Sasa sijui mnachoshangilia ni nini? Ahadi zake kweli, Baba, Baba. Ahadi zake kweli. Nataka niwaambie uimbaji ni huduma kamili, sio burudani. Uimbaji ni huduma kamili. Kwa hiyo watu wanaweza wakaokoka, kwa hiyo wenye mapepo wanaweza wakafunguliwa, kwa hiyo wagonjwa wanaweza wakapona kupitia uimbaji, wagonjwa wanaweza wakapona. Inatakiwa ifike mahali waimbaji mkisimama kuimba, kama kuna mtu alikuja anaumwa kanisani, ghafla wakati mnaimba anasimama anapiga kelele, anasema nimepona, nilikuwa naumwa huu mguu na sasa nimepona. Baada ya waimbaji kuimba, hicho ndicho kizazi tunakitaka. Tunataka hicho kizazi cha waimbaji wanaoimba katika uwezo wa Bwana. Viwete wanyanyuke, vipofu waone waimbaji wanapoimba. Ni wewe tu umejichelewesha, na inawezekana, maana uimbaji ni huduma kamili, sio burudani. Changamoto nyingine, uimbaji wa siku hizi, watu wanaimba kwa misukumo ambayo sio sahihi, wrong motives. Watu wanapiga muziki na kanisani na kuimba kwa misukumo ambayo sio sahihi. Nitaje hiyo misukumo au niache? Kwa mfano, kuna sasa hawa mtu anavunja kodi za kufa mtu, anajipinda, anafanya mazoezi, anafanya mazoezi ya kozi, anazivunja, anazivunja. Na kama kulikuwa na ibada kesho, wanaambizana kesho tumepanga kuvunja.
Waimbaji mna mashindano, mnashindana. Hata wewe unayesema waambie, na wewe nakwambia. Na wewe pokea hiyo dozi. Hata mimi najiambia, na mimi napokea hiyo dozi. Maana roho ya mashindano inaweza ikamwingia mtu yeyote wakati wowote kwa njia yoyote. Ukashangaa tu umeanza unataka upige ili umzidi yule. Sasa ukimzidi so what? Yaani ukaimba kwa mfano kuliko mimi. So what? Yaani utapata shilingi ngapi? Mapepo yatatoka. Wagonjwa watapona kwa sababu umeimba kuliko mimi. Kuna mitazamo ambayo sio sahihi. Watu wanaimba na kupiga mziki kanisani kwa mitazamo, kwa misukumo, motives ambazo sio sahihi. Wengine wanapiga ili wajulikane mjini kwamba wao ndio wakali. Wengine wanapiga, wanaimba ili wajulikane, yani majina yao yajulikane. Akifanya kitu kidogo, of course kuna mitandao ya kijamii tunaitumia kwa ajili ya kuhubiri injili wakati mwingine. Lakini unajiuliza, kuna mwingine anapoposti kitu, unajiuliza nyuma ya moyo wake, ndani ya moyo wake huko ambako sisi hatuoni, lengo lake lilikuwa ni nini? Unaweza kukuta anataka kupitia hiyo ajulikane. Kwa hiyo hapo it is about you. It is not about the one you are serving. Katika kitabu cha Yohana Yesu alisema hivi, mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu sana. Oh my God, ningepata watu wanalijua hilo andiko wangeshangilia. Kwamba mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu sana, ndipo atakapowavuta wengi wapate kumjia Bwana. Nataka niwaambie hivi, huduma na vipawa tulivyopewa, tumepewa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, namba moja. Namba mbili, tumepewa kwa ajili ya kuwageuza watu waiache giza waingie nuruni. Hiyo, yani, hayo ndio malengo makuu ya vipawa tulivyopewa. Kuna watu wameokoka kwa sababu ya nyimbo zilizokuwa na upako, zilizokuwa zinaachilia mafuta, yale maneno yaliyokuwa wakiyasikiliza kutoka kwenye ule wimbo, mioyo yao ikaguswa, wakajisikia ni wenye dhambi, wakaamua kwenda kanisani kutubu kupitia wimbo. Ni wangapi leo wanatubu kwa sababu ya nyimbo zetu? Na kila leo tunafyatua nyimbo, alafu hazina matokeo yoyote. Na ndio maana tumefika mahali uimbaji siku hizi umekuwa ni njia mojawapo ya kusengenya na mipasho. Si unazijua hizo nyimbo za mipasho? Gospel za mipasho, mipasho gospel. Mtajiju, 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 mtajiju msipoacha dhambi. Mtajiju, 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 mtajiju msipoacha dhambi. Na unakuta watu mpaka wamesweti, wako busy, watu wazima wengine mpaka wana elimu na wako busy. Mtajiju. Karibu Yesu moyoni siku zote Ni lugha za arrogant. Nikiwa nimelala Bwana. Alafu wengine wanaimba ili wapate hela, wanapiga mziki ili wapate hela. Nataka nikuambie mapema na kukukatisha tamaa. Kama wewe umejiunga kwenye huduma ya kumtumikia Mungu ili upate hela, umepotea njia. Rudi kwenye barabara. Rudi kuanzia kule ulikoanzia ili uone njia ni ipi. Kama unaimba au unamtumikia Mungu ili upate hela, umepotea njia. Hicho hakitakiwi kuwa msingi na msukumo mkuu wa wewe kufanya huduma. Tunaitwa ili tumtumikie Mungu, tulijenge kanisa. Mambo ya hela ni matokeo ya baada ya wewe kusimama kwa uaminifu katika utumishi huo. Mungu anasema huyo mtu anahitaji kuwa rewarded. Kwa hiyo Mungu anaachilia milango ya hela zinaanza kukuelekea na wala hazikubabaishi. Hautukanani hata na wachungaji. Maana siku hizi kuna wahudumu. Pastor, nipe changu. Eleweka, someka pastor. Mimi nimefanya kazi hapa, nipe changu. Unakuta kuna mtu anagombana na watumishi wa Mungu, anajizolea laana bure. Yaani ukifanya uwe ni uchungaji, iwe sijui ni nini, ni uimbaji, ni upigaji wa muziki kanisani kwa lengo la kupata hela, umepotea njia. Changamoto nyingine, maana ninaweza nikasema mengi. Uimbaji umechukua mwelekeo wa kidunia zaidi na mitindo ya kidunia zaidi. Uimbaji leo umechukua mtindo, mwelekeo wa kidunia zaidi. Kwaya ikitaka kurekodi video au mwimbaji wa gospel akitaka kurekodi video, eti anaenda kuangalia production kwa Diamond. Mungu anisamehe nisiwe nataja majina. Anaenda kuangalia kwamba video yangu iweje, anaenda kuangalia kwa wanamuziki wa kidunia. Kwa kama wanamuziki wa kidunia waliingia kwenye boti, boti ikaendeshwa baharini, basi na yeye ana kama anaonaga mwanamuziki wa kidunia amerekodi ameegamia kwenye gari yenye thamani kubwa, labda amekaa juu ya bonnet hivi, unakuta na mwimbaji wa gospel na yeye anatafuta gari ambalo hata hana, anaenda kukaa anarekodi video yake. Sasa unajiuliza, huyu mtu anachotaka ni nini? Yaani tutakaposikiliza huo ujumbe, anataka sisi tupokee nini kutoka kwenye hilo gari alilolikalia ambalo hata sio la kwake? Hata kama ni la kwako, inamaanisha nini kukaa kwenye gari, mbele ya gari? Mara unapanda juu ya ghorofa, mara sijui nini. Ndio maana mimi napenda kusikiliza na kutazama live recording kuliko hizi nyimbo za zinazorekodiwa. Mara mmening'inia sijui kwenye kanini, mara sijui imeenda wapi, sijui nini na nini na nini. Matokeo yake ukisikiliza hiyo video husikii presence ya Mungu hata kidogo.